Kumake sure kwamba una create itineraries ambazo zina sell. Tuseme kwamba labda umjue mteja kwanza, yani unapopata ile inquiry, kabla hujaanza kuweka ideas zako na kuiuza Tanzania yako the way you think you should have, umwangalie kwanza yule mteja wako anataka nini, kwa sababu Tanzania ni kubwa.
Sawa.
Unaona, na ina vivutio vingi na interest za watu zinatofautiana. Kama unavyojua kwamba kuna mteja mwingine labda yeye anapenda beach holidays, kuna mteja mwingine anapenda labda wildlife, kuna wateja wengine wanapenda ndege, kuna wateja wengine wanataka tu kujua mambo ya kitamaduni na nini na nini. So the first thing pale ni kujua mteja wako yule, yeye interest yake ni nini. Na unaweza kupata hiyo kwa kumuuliza maswali. Yani labda unajua hizi inquiries zinaweza kuja very ziko tu kimtego kwamba okay, na siku 7 nataka kwenda Tanzania, bajeti yangu ni hii. So then unamrudia, okay, ndani ya hizi siku 7 labda ungependa
kuona nini na nini?
What's your interest labda, na unaweza ukapata pale nao nafasi ya kuuza sasa, kwamba unaweza ukaamua kumdokezea kwamba okay, ndani ya hizo siku 7 unaweza ukafanya this and that na ukai put out there, ukai market, ukamwelezea ni nini ata experience kwenye hicho kitu unachojaribu kumuuzia, faida zake na nini na vitu kama hivyo. And then unaweza labda uka take time kumwelezea vitu viwili vitatu ambavyo realistically labda vina meet zile days za kutravel, na uweze ukamwambia mtu, wewe unaweza ukaenda Kenya, unaweza ukafanya hivi ukafanya, wakati ni siku 7 tu amekwambia anazo. Yeah, so wewe mwenyewe unakaa unaangalia kwamba okay, huyu mtu ameniambia bajeti yake ni hii, ameniambia na siku 7. So you come up with something ambayo iko ndani ya ile siku 7, ndani ya ile bajeti yake, na still bado yani inauzika, yani tuseme. Yeah, so that's actually your job to make sure kwamba una manage expectations zao Na una meet.
True.